Ni mwendelezo wa ziara ya Shekhe na Kadhi wa mkoa wa Shinyanga Alhaji Ismail Habibu Makisanya katika wilaya ya Shinyanga. Ameanza na kata mbili jirani kabisa. Kata hizi ni kata ya Mufti Issa Shaaban Simba na kata ya Shinyanga mjini. Ziara hii ni katika kutangaza mfuko wa Mheshimiwa Mufti, umuhimu wake na namna ya uchangiaji wake.
Mheshimiwa Mufti anatutaka sote maimamu, mashekhe wa mikata wa kata, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa mkoa, wote tuwajibike katika jambo ambalo anatutaka tulifanye kwa manufaa ya sisi wenyewe, sio kwa manufaa yake. Wapenzi wangapi alionao Dar es Salaam? Watu wangapi alionao Dar es Salaam? Singekuwa na majumba chungu nzima, angekuwa anasubiria hiyo shilingi 10,500 yako hiyo. Yule anaitwa Mufti Daula yule. Waislamu na wasiokuwa Waislamu wote ni mufti wao. Sasa ingekuwa ni kwa manufaa yake, mufti angekuwa na magari chungu nzima, angekuwa na magari chungu nzima, lakini ananilia mimi na familia yangu, mimi na waumini wangu, mimi na eneo langu, tufanye jambo ambalo litaleta manufaa kwetu sisi. Na mpaka imefika leo hii, kuanzia mwezi huu Tanzania nzima shule zote ambazo ziko chini ya BAKWATA, ile ambayo ilikuwa ni gharama nusu sisi tunalipa na nusu nyingine anatulipia Mheshimiwa Mufti, imefutwa ile gharama, imekuwa kwa miezi mitatu sasa unatoa 120,000 na elfu ishirini na ngapi? 25,000. Gharama ile mheshimiwa yote kabeba yeye. Sasa fanya shilingi 125,000, 125,000 gawa kwa siku 30 ni shilingi ngapi? Kwa siku 90 ni shilingi ngapi tunapata? Watu wa mahesabu hapa. Kama sio shilingi 1000 na kidogo, 1000 kama na 300 hivi na kidogo.
Shekhe katika kikao hicho amesema kuwa kutii maagizo ya kiongozi wako ni heshima kubwa na ni sehemu ya mapenzi makubwa kwa kiongozi wako.
Na katika mambo ambayo ni muhali, hayawezekani, hayawezekani kabisa, an yakuna hadha almuhibbu sadiqan, dhahiri awe huyu ambaye mwenye kupenda awe ni mwenye kusema urongo, mwenye kusema nini?
Naam.
Ukweli, kwa sababu anadhihirisha kwamba yeye tayari anakwenda kinyume na maamrisho ya Mungu, anakwenda kinyume na mambo ambayo Mungu amemkataza yeye asifanye, yeye anayafanya. Sasa huyu ni katika mambo ambayo ni muhali kabisa mtu huyu yeye kuwa ni mkweli siku zote, maana yake huyu ni mtu ni mrongo. Fatilka bid'atun la asla laha, hiyo ndiyo bid'a ambayo isiyokuwa na asili. Kama kuna bid'a mbaya kabisa, hiyo ndio bid'a hiyo ya mtu kudhihirisha unampenda Mungu halafu baadaye unamuasi Mwenyezi Mungu, amri zake uzifanye nini? Uzitekeleze. Nivumilie kidogo tu. Anasema lau kana hubbaka sadiqan la ata'ta, laiti kama lingekuwa penzi lako unalodai wewe unampenda Mungu, basi wallahi Mungu ungelimtii wewe. Lakini kwa vile penzi lako ni la urongo wewe, ndio maana humtii nani?
Mungu.
Na kumtii Mungu ni yale maamrisho yake na makatazo yake, hauyatii wewe. Wa alamatu mahabbatu, na alama ya mapenzi yake dhahiri, Alama ya mapenzi yake, ima ya kumpenda kiongozi wake ambaye ni shekhe wa kata, Ima kumpenda kiongozi wake ni shekhe wa wilaya, au kumpenda kiongozi wake shekhe wa kata, au kumpenda kiongozi wake shekhe wa mkoa, au kumpenda kiongozi wake mufti, baraza la ulama na wengineo.
Naam.
Alama yake kwanza, tadhharu fil iqtidai bih, huwa yanadhihiri katika kumpenda. Sio kupenda kwa kusema. Hata sio Muislamu anaweza akasema nampenda mufti mimi. Hata mpagani anaweza akasema mimi nampenda mufti. Hilo ni rahisi tu hilo. Watibai sunati, na kufata mwenendo wake. Kama huyo unayemfuata unayemsema kwamba nampenda, ni lazima ufate nini? Mwenendo wake. Sawa?
No.
Wa imtithali awamiri, na kwenda sawa sawa kwa kufuata na kutekeleza amri zake. Akiamrisha hivi, na wewe ni lazima ufuate. Wajitinabi nawahi, na kujiepusha na nini? Na makatazo yake aliyokukataza. Wataadub biadabi, na kujipamba kwa adabu zake ambazo anazokuwa yeye anaelekeza. Jambo hili ni katika mambo ya adabu, fanyeni jambo hili, lazima ujipambe. Fi shida waraha, katika wakati ambao una shida na wakati ambao wewe uko katika raha, wakati ambao una hela na wakati ambao hauna. Sio unampenda kiongozi wako shekhe wako wewe wakata kwa sababu una hela, lakini ukiwa hauna hela, anaweza kuja hapo katika msikiti wako shekhe wako wakata, ndio shekhe wako huyo huyo, siku hiyo hauna hela, basi fatha ukapiga mwenyewe, dua ukapiga mwenyewe, wadhi ukapiga mwenyewe, kukaribisha watu unakaribisha wewe mwenyewe. Wakikuuliza, mimi bana sina hela bana.
Ismail Slim, Harakati BAKWATA Shinyanga Online.